Butere Sub County, Marama Ward. Kwanza wacha nishukuru William Samoei Ruto. Mwenzetu amesema mbona watu wanaingia State House. William Ruto akiingia kwa kiti alisema State House sio yake. State House ni ya wananchi, ni ya Wakenya. Kwa hivyo akianza kuleta watu hana makosa. Alisema hiyo sio nyumba yake, nyumba yake iko Sugoi. State House ni maana anafanya kazi na ni nyumba ambayo ama ni nyumba ambayo ilijengwa na wananchi. Kwa hivyo akianza kukaribisha watu hana hatia. Kwa hivyo Spika, nimejua hata pia wewe uko kwa safari. Very soon anakuita kwenye State House na grupu yote wote wanaingia. Kwa hivyo anaenda step by step, atafuti kura, kura alishapata. Kwa hivyo saa hizi ni kuita watu wake aongee, the friends ako nao, anaita mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo William Samoei Ruto, endelea. William Samoei Ruto, heko. Tunangoja pia sisi tufike pale. Ya pili, sisi kama broad based government under ODM, party leader Oburu Odinga and other co-stakeholders, tunasema hivi, tuko na experts na experts kuingia kwa government wamefanya kazi mingi sana, na ni wakati wetu sasa tumeamua kwamba lazima tupate kiti kubwa. Tukisema hivyo, tunajua Wakikuyu wataanza kuongea mengi, tumejua, lakini sasa tuna wasiwasi, kura tuko nazo, tuko na William, tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya, tuko na Gladys Wanga na tuko na Joho. Hao ni the real expert ambao tuko nao. Kwa hivyo wakiwa pale Naivasha, nimejua wako na akili timamu, wanaenda kutoa mtu mmoja ambaye atasimamisha bendera ya Kenya under William Samoei Ruto. Nimejua opposition hawana mtu saizi. Sisi watu two term tuko na already, tuko na flag bearer. Tuko na flag bearer ambaye ni William Samoei Ruto. Tunajua kule Kalonzo very soon niliwaambia anakuja. Akinyimwa ticket kule Kalonzo karibu. Number 2, Sifuna kama atanyimwa ticket, Sifuna tumekaribishwa. Gari yetu ni kubwa sana. Inaweza beba kila mtu Kenya mzima. Kwa hivyo ukiwa utakuwa undermined on any side, Kalonzo Musyoka karibu, broad based government ni yako. Azimio bado iko kwa government. Sifuna, wewe bado ni mtoto wa baba. Baba alikuacha kwa serikali. Kwa hivyo ukiwa opposition wanataka kukuhangaisha, hawataka kupewa flag bearer kuja kwa government, tuko tayari kukuabsorb kama mtoto wa rais. Kwa hivyo kwa hayo yote nasema kwamba kuna watu wanasema kwamba Charlene Ruto sijui amefanya nini. Nimegundua tuko na haters. Watu hawapendi mazuri kwa mtu kutokea, hawapendi mazuri kabisa, hawapendi. Ukiona jirani amefanikiwa unaanza kuongea mabaya. Ukiona mwenzako ameenda juu unataka kumpull down. Mbona msifurahie kwamba mtoto wa Mkenya mmoja ameoleka Tanzania? Ni wangapi ameoleka kutoka Tanzania kuja Kenya? Ni wangapi? Kwa hivyo mimi heko kwa Charlene Ruto, enda chunga ndoa yako. Hao ambao wanakupiga marisasi, wacha tubaki nao hapa Kenya. Tunataka tudili nao mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo hiyo James Badi, hapa Kenya tuko na wewe. Sijui utatembea wapi? Tembea kama umejificha chini ya tunnel ama uende Uganda. Uganda ndio mahali unaweza kaa, kwa sababu wewe na Uganda na kuna tofauti. Kwa hivyo kama hautaheshimu Wakenya wenzako, Jesse Badi na wengine wote ambao wanatusi mtoto wa Ruto, sisi kama the serikali hatuwezi kubali, hatuwezi kubali.
Malizia, malizia, malizia.
Na ukiendelea hivyo, tutakuja kutoa mahali utakuwa umejificha, tutakutoa pale tukuanike peupe na useme mbona unatusi mtoto wa rais, the president, the best president all over the entire nation.
Thank you.
Asante sana.